We furahia pahali uko, kaa ni kazi, chapa kazi, furahia. Kaa we ni Mkristo, usiachilie hapo, maana Mwenyezi Mungu hubariki hao watu wenye wanamtumikia sana. Unaweza toka huko ukidhani huku ni kuzuri, upate huku ni kubaya, lakini mmekuja mkapata huku ni kuzuri, mnaweza endelea hivyo. Mungu atawabariki, atawainua na nchi yenu itakuwa na amani. Ayo. Njoni muze tutarame tukirana amakuru urugendo rw'Isiyoni tuzarurabonanira.
Namaki?
Yeah. Ni meza. Yego.
Urakomeye?
Yego.
Wariye iki?
Hapo nasikia lakini kuongea naweza sema tu sema ugali kama mchele.
Wapendwa wasikilizaji wa Methos TV, tunasema habari gani? Karibu tena kwa Methos TV. Tunawasalimu sana. Kama ilivyo desturi yetu ni kuwatafutia waalikwa kadhalika ama mbalimbali. Leo tuko na mgeni. Mgeni ni Mkenya lakini tena ni Mkongo, sijui kama hiyo inaeleweka, lakini yeye atawafafanulia. Karibu tena Gideon.
Aha,
Habari?
Mzuri kabisa.
Uko sawa?
Niko fresh kabisa.
Aha. Fresh ni aje?
Fresh ni yani niko poa kabisa.
Uko poa kabisa kabisa?
Kabisa, yani mpaka maisha.
Mbona kila saa unacheka cheka, ni kwa nini sana?
Ni raha, furaha iliyo ndani yangu.
Okay, wewe uko na raha sana?
Kabisa.
Tuambie hiyo raha hata na wengine wapate hiyo raha. Ni umetoa wapi?
Hiyo raha nimetoa huku ndani kwa marafiki wenye wametoka nchi tofauti, kujuana, kuelewana, ni kuishi tu na wao vizuri. Yeah.
Karibu sana kwa TV inaitwa Methos TV. Tunakukaribisha sana.
Asante.
Aha. Wewe majina yako utasema kwa majina yako, wewe ni ukoo gani? Wewe ni Mkenya ama ni Mkongo? Utaambia wale ambao wanatazama.
Kwa majina yangu kamili yenye najulikana ni Gideon. Lakini kuna yenye najulikana huko Shago, huko maeneo zingine naitwa Musyoki. Mimi ni Mkenya. Lakini wengi wao husema mimi ni Mkongo. Maana nafanana na wao. Lakini najivunia sana juu kufanana na wao. Inafanya tunajuana kabisa. Yeah.
Wewe umesema ni Mkikuyu, Mkisii, mgani?
Mimi ni Mkamba.
Wewe ni Mkamba? Umejuana aje na Wakongo?
Kujuana na Wakongo ni nilivyokuja huku Nairobi hapa Mwiki Kasarani. Nilipatana na rafiki yangu mdogo, ni mdogo kabisa, hajafikisha 18. Anaitwa Vali. Tukaishi na yeye. Tulikuwa tunaishi kwa plot moja lakini wakahama. Sasa siku moja akaniambia twende tutembee. Alikuwa Mkristo, alafu tukaenda kutembea. Siku moja akaniambia tupitie kwa kanisa, kwa kwaya, tukapitia, nikaona venye anafanya. Ikanipendeza, ikabidi siku moja nikamwambia tuende hata mimi siku moja niingie kwa kanisa. Tukaenda tukaingia, ndio nikaona venye wanaendelea, nikasikiza apostle akihubiri, mahubiri yake kaniguza sana.
Apostle mgani?
Jina lake ya ikaniguza sana mpaka nikatamani kukuja kukaa karibu naye ndio nisikize zaidi. Yeah.
Kwa ni hivyo umejuana na Wakongo?
Nimejuana na wao kupitia vitu mingi, upendo, umoja yenye wako nao. Yaani ukiangalia umoja yenye wako nao si kaya wa Kenya. Wakenya tuko nyuma sana. Juu hata wakianza kuitana mahali ka sherehe nini, wanakuja kwa wingi na umoja. Lakini Kenya ukimuita ni ngumu kukuja kufanya nini, yani upendo hakuna Kenya. Upendo wenyu ndio umefanya nikaanza kuwapenda zaidi.
Asante Sana. Mmemwona huyu ni Mkenya lakini yeye ni kama Mkongo. Anaishi pamoja na Wakongo kwa plot moja. Hata kuna jamaa wanaishi pamoja anaitwa ni mgani au mnalala pamoja?
Anaitwa Conseil, ni best yangu sana.
Kwani mmeoana ama?
Ni urafiki, ni best.
Yeye ni best wangu wako sana.
Kabisa.
Mnaishi kwa room moja?
Ndio, tunaishi kwa room moja. Hata kukula tunakula pamoja.
Mnakula pamoja?
Ndio.
Kwani mnapiga ama?
Hatupiki.
Kwani mnakula wapi?
Si kuna mahali, unajua?
Mnakula kwa hoteli. Mnakula kwa hoteli.
Tuko hapo tu, mambo yetu iko hivyo.
Mbona nyinyi unafanya kazi? Najua wewe unafanya kazi, huyu conseiller naye anafanya kazi, ni mchezo wa keyboard. Sasa kwa nini hamubai nani chakula na mupige? Kwa nini mnaenda kwa hoteli?
Unajua mambo ya wanaume ni mingi. Huwezi jua. Unajua kuna venye ukiangalia kupika ni ngumu, kujaza gas ni ngumu.
Ama nyinyi ni wavivu sana?
Sisi tu si wavivu.
Lakini wewe na conseiller ni nani unaona ako sawa?
Nikiangalia naonanga sisi zote tuko sawa.
Hapana. Sema mtu mmoja, nani unaangalia kama kuna usafi, anajua kupiga, like, wewe na yeye ni nani unaona kabisa ako sawa?
Mi kwa kupika hapo siko, labda yeye ni mpishi, naonanga akipika pika.
Naona ako sawa.
Ako sawa.
Hata huyo jamaa anapendaka watoto sana.
Yeye hupenda kulea watoto sana.
Hananga shida.
Hananga shida, fresh.
Na mnafanana.
Hata watu wengi wanasema sisi ni mabrothers, wengine wanasema sisi ni matwins.
Hiyo ni kweli.
Lakini kuna tofauti, mi ni Mkenya na yeye ni Mkongo.
Lakini sana sana nyinyi wote ni watoto wa Mungu.
Sisi ni mabrothers kiroho.
Yes.
Yeah.
Kwa mambo ya chakula, unajua Wakenya wanapenda chapati sana, Wakongo wanapenda ugali sana. Hiyo difference, mnachanganya aje?
Leo tunakula yenye imekuja, hii ingine tunakula hivi. Yaani iko hivyo, ikikuja chapati tunakula, ikikuja ugali, tunashare.
Kwani chakula ya wakina Conseiller ya Wakongo, wao wanapenda ugali sana. Wakenya kuna chakula wanapenda hiyo ya mbosho, wanapendaga hiyo kuna
Kuna hiyo matoke hizo.
Chapati, hiyo.
Yeah.
Mnaelewana aje? Na mambo ya githeri, mnaelewana aje?
Okay, mi ka hizi chakula za Kenya sikulangi sana mimi.
Wewe ni
Juu niko hapo tu, sikulangi sana hizi chakula za Wakongo. Sana sana kenye napenda kula sana ni chapati.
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 Conseiller anapenda ugali sana.
Ya kwa ugali anapenda sana ugali na mchele. Kabisa.
Sasa ingine nashindwa kuelewa. Unasema sasa mnakula kwa hoteli, inaeleweka, nyinyi ni vijana mko na pesa, it depend na vile mmetaka.
Yeah.
Sana sana kama watu ni vijana, nyinyi ni vijana na ni Wakristo.
Yeah. Yeah.
Lakini kama watu si kuna mko na ma girlfriend?
Mi kikwangu mi sina. Mi kikwangu mi sina. Lakini kwa hiyo mwingine sijui.
Akitoboa siri. Unajua huyu jamaa kuna maana anajificha sana, anajifanya kuwa yeye ni Mkristo sana, mcheza keyboard.
Yeah.
Lakini wewe unajua masiri yake. Tuambie, ako na boy na girlfriend? Semesha ukweli.
Hapo mi nasema ukweli.
Gideon, usiseme uongo.
Sidanganyani.
Tuambie huyu jamaa.
Hapo sijui vizuri.
Kwa simu, usiku kama mkilala, unasikiaje?
Kwa usiku tukifika, yeye sinangi akuwa shughuli sana na simu. Juu kuna kazi anafanyanga usiku.
Ni mchezaji keyboard, ni producer.
Kuna nyimbo anatengenezanga mabeats nini hizo.
Kwani before mnamaliza mko na mwaka mnaishi pamoja? Kama one year?
Yeah, tunaishi kabisa.
Na mnaishi vizuri? Hamkosani?
Tunaishi kama brothers, tunashare ile kidogo yenye tuko nayo. Yeah.
Asante sana. Hiyo tunaweza kusema congratulations sana. Unajua upendo wa Yesu ni muhimu sana.
Yeah.
Yesu si Mkenya, si Mkongo. Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni lazima tuwe wana wa Mungu. Si ni sawa?
Kabisa.
Ni vipi tunaingia, ni vipi mmeelewana Wakongo? Wakongo umewaonaje?
Wakongo nimewaona ni watu, ni Wakristo, watu watulivu, hawana mambo mingi, yaani ni watu hata unaweza ishi na wao na mkue mko, hakuna tofauti, hawezi julikana we ni Mkenya kama yeye ni Mkongo, hawezi julikana juu mnaishi kwa umoja, mnashare chochote kenye wako nacho na wewe kenye uko nayo. Yeah.
Second, nini imetuma unaingia kwa kanisa ya Wakongo? Wewe ni Mkristo kwa kanisa ya Wakongo na kuna makanisa mingi, umeenda huko kwa Apostle Nteziryayo. Nini imesababisha sana?
Venye nilikuja huku Nairobi, nimetembelea kanisa mbili, lakini hakuna moja yenye ilinipendeza. Sasa venye nilikuja hapo nikasikia venye apostle anahubiri, ikanifurahisha, ikafanya yani nijihisi kukaa na wao, nikaa kama ndugu. Sasa ndio nikakaribia kabisa. Sasa ndio juu nataka hizo, yani mpaka hizo kupiga piano nini, Ilinipendeza kabisa kabisa.
Ulipenda?
Sasa hata mimi nikatamani kuwa kaa wao. Yeah.
Kwani unaelewaje kilugha Kikongo wakiimba? Kuna mara wanaimba Kikongo ama wanasirimba. Unajua kusirimba sana?
Si sana lakini najua.
Wanahubiri kwa Kikongo ama?
Wanachanganya na Kiswahili, yani wako hapo hivyo.
Kwani wakiimba kwa Kikongo unaelewa?
Naelewa juu kuna vitu zingine zinafanana na lugha yetu za Kikamba. Yeah.
Kwani umeona Wakongo ni Wakristo?
Kabisa, ni Wakristo.
Wako sawa.
Kabisa.
Kuna mtu amesema, Mkenya ameniambia ati Wakongo wanalipwa na UN. Hiyo unaweza ongeaje kwa hiyo swali?
Hapo
Ati wako na pesa, ati wanalipwa na UN.
Hapo mambo Hiyo mambo ya kulipwa sijaisikia.
Nimejaribu kumwambia lakini akakataa sana. Hujasikia?
Lakini wengi wao naonanga wakihustle, wakifanya kazi, juu kuna wengi hizi kazi ndogo ndogo tu zenye Wakenya wanadharau. Yeah.
Wao wanafanya.
Wanafanya.
Okay. Sasa umesema wewe ni kijana.
Mi ni kijana.
Aha, umesema umependa Wakongo.
Kabisa.
I believe hata utaoa, umeshapata girlfriend wa Mkongo?
Bado sijapata.
Gai, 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 gai. Lakini nasikia utaoa huko. Utaoa huko.
Naweza oa juu nimeona ni wazuri, wako na uvumilivu wa ndoa, si kaa Wakenya. Yeah.
Hiyo umependezwa na hiyo.
Imenipendeza sana.
Kwani unaona kama mgani utaoa kwa wasichana ni wengi na najua unaona jicho yako inakuelekeza kwa nani?
Hapo kwa wasichana mi siwezi kuambia juu sikaangi huko sana. Nakaanga peke yangu kama na hiyo best yangu naishi kaa naye kama brother yangu. Yeah.
Okay. Aha. Tunaingia sasa kwa kilugha. Kuna yale maneno unajua ya Kikongo. Yote uyaongee hapa tujue kama umekuwa Mkongo. Na ni vizuri sana, congratulations sana. Na maki.
Yeah. Ni meza.
Urakomeye?
Yego.
Wariye iki?
Hapo nasikia lakini kuongea naweza sema tu sema ugali kama mchele. Yeah.
Sasa wewe ongea Kikongo, wewe unajua. Wewe useme ama kama ni kawimbo ya Kikongo ama ni vile tu unajua tu kwa Kikongo, hiyo endelea tu.
Yeah, najua mingi, najua kaa kuita mtu unamwambia ngwino ano. Najua kuna genda, kuna yenye ndakukubita. Yaani kuna hizo mingi zenye najua.
Ndakukubita inamaanisha nini?
Inamaanisha ndakupiga.
Kwa nini umejua ndakukubita? Unachapana sana.
Juu nikiwa kwa plot nasikianga wanatoka hapo nasema, "We, ndakukubita, ngwino ano." Yeah.
Kwa maombi, maneno ya maombi ukisikia unasikia yale umezingatia.
Ya maombi. Ya maombi kuna yenye nasikianga tunaenda kusenga, tunaenda, yaani, yeah, tunaenda kusirimba, hizo mingi.
Umekuwa Mkongo haki. Umekuwa Mkongo kabisa.
Si kabisa, lakini nataka kuwa kabisa. Yeah.
Sasa utaenda Kongo?
Yeah, nikipata chance naenda.
Huyu Conseiller si akupeleke kwao Kongo?
Lazima nitaongea naye anipeleke.
Hamjaongea until now?
Kuna kitu tunafanya lakini tutaenda.
Karama yako ni gani? Unapenda kuimba, unapenda kudance, unapenda nini?
Karama yangu napendanga piano na kuimba, lakini kuimba si sana ka piano. Yeah.
Unapenda piano sana?
Kabisa.
Si mwambie Conseiller akufundishe.
Ananifunzanga, kuna vitu zingine amenifunza funza. Yeah.
Okay. Aha. Umesema kwenu ni Ukambani? Ukambani ni mbali na hapa?
Ukambani ni mbali juu niko karibu na Garissa.
Oh, ni karibu na Garissa.
Yeah.
Kwani hii election unaionaje?
Hii si mbaya ka ile ya nyuma. Hii inakaa kuwa nzuri at least.
Unaona ni rais mgani ambao atawasaidia Wakenya na Wakongo?
Hapo sijui. Unajua hawa rais si watu wa kuaminika. Anaweza kusema ni hivi, lakini akiingia ikuwe hivi ingine. Yeah.
It depend na yule Mungu amechagua.
Yeah.
Hizo vita za ngambo unazifuatilia sana? Kama Ukraine, kama hiyo ya Russia?
Yeah, naangalianga sana, nafuatilia. Lakini saa zingine zinafanya nishikwe na huzuni naachana nazo.
Tukimalizia, nyimbo moja kama Mkristo, wewe ni mwimbaji, hiyo ya Kongo, hata kilugha, ujaribu kama utuimbie nyimbo moja ile na uimalize.
Wimbo moja? Na nimalize. Kuimba ni ngumu, lakini
sema tu vile ukiimba tu hakuna shida.
Kuna hiyo yenye nasikianga Frank akiimba sana. Inaimba, inanipotea lakini
Gusenga kwanjye. Hiyo.
Kuna hii ingine wameimba na
Sema, mkumbushe, mkumbushe.
Hata hiyo Njoni Muze Tarame, hiyo naijua, Lakini
Imba hiyo. Njoni Muze Tutarame. One, two.
Njoni muze tutarame, tukirana amakuru, urugendo rw'Isiyoni, tuzarura monarira.
Gideon, wewe ni msanii. Omba basi. Omba basi, omba kama Mkristo. Ana uombe kwa Kikongo.
Kwa Kikongo kuomba?
Okay, omba kwa Kikamba basi, tusikie hiyo lugha yenu.
Kwa Kikamba, Kikamba si ngumu kuomba, juu ni lugha nimezoea.
Sawa.
Asa ũla wĩ ĩtunĩ, syĩtwa yaku yĩthĩwe kũũ ĩũlũ wa nthĩ, ũtũsũvĩe maũthũku, ũtuondolee maũndũ aa me nthĩ.
Wapendwa wasikilizaji kwa Methoz TV, huyu ni anaitwa Gideon, ni Mkenya lakini sana ni Mkongo, anaishi na Wakongo, anaomba pamoja na Wakongo, hata anaishi pamoja na kijana anaitwa Conseiller. Alikuwa anatoa ushuhuda kwamba wanaishi vizuri. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana Gideon kwa kuwa umependa Wakongo na sisi tunapenda Wakenya. Tumebarikiwa sana kuwa hapa na tunajua kuwa hapa ni baraka sana kwetu na kwenu sana. Najua hii ni uinjilisti, Yesu anafanya mambo mazuri. Ni hiyo Yesu anataka hiyo tuwe, tusiingizane kwa watu wamoja tu. Ni lazima tuwe kwa mataifa mbalimbali. Tunasema asante. Tukimalizia, unaweza peana kama ni advice ama vile unaona kile wanaweza fanya Wakongo, ama vile unaona mambo yanaendeka kwa 2 minutes, then we close up.
Nikimalizia, naweza sema, we furahia pahali uko. Kaa ni kazi, chapa kazi. Furahia, kaa we ni Mkristo. Usiachilie hapo, maana Mwenyezi Mungu hubariki hao watu wenye wanamtumikia sana. Unaweza toka huko ukidhani huku ni kuzuri, upate huku ni kubaya. Lakini mmekuja mkapata huku ni kuzuri, mnaweza endelea hivyo. Mungu atawabariki, atawainua na nchi yenu itakuwa na amani.
Asante sana. Tunasema asante kwa wale ambao wametutazama. Mungu awabariki sana.
Kama ni mara ya kwanza kuingia kwa METHOS TV, tunakuomba subscribe na like na share na comment ili uendelee kufuatilia habari zetu. Mungu awabariki. Shalom, shalom.